Serikali ya handshake ndio imehamisha port ya Mombasa, ikahamisha port operation, ikaenda Nairobi. Wale watu wachache wenye ubinafsi wakahamisha port operation kutoka hapa wakapeleka Nairobi. Wewe unadanganya watu wa Mombasa eti utarudisha port. Wewe mwenye kupeleka port utarudisha vipi? Na wale sponsors wako ndio wamehamisha hiyo port operation. Akasikia ati iko maswali ya port operation, akatoroka kitendawili akaingia kwa nyasi. Nilikuwa nimemgoja mzee wa kitendawili nimuulize mambo ya KEMSA, kwa sababu yeye, marafiki zake, washirika wake ndio wametuibia pesa ya wagonjwa pale kwa KEMSA, na alafu wakatuambia, wakatudanganya ati siku 21 wale waliiba pesa ya KEMSA ati watapelekwa kotini. Leo ni miaka 3, hata mtu mmoja hajapelekwa kotini. Wezi wa bilioni 17 wa KEMSA hawajapeleka kotini. Alafu mzee wa kitendawili anatudanganya ati atapigana na ufisadi. Mtu ambaye ametuibia pesa ya wagonjwa atapigana na ufisadi? Mzee wa kitendawili wakati alisikia iko maswali ya KEMSA akaingia mitini, akatoroka, akahepa debate. Mnanielewa jameni? Nilikuwa nimemgoja huyo muungwana nimuulize, wewe ambaye ni kibaraka, ambaye ni project ya wale watu walioteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya kupitia ile mambo ya state capture, alafu unatudanganya hapa eti wewe utatumikia Wakenya. Wewe ukichaguliwa utatumikia Wakenya ama utatumikia wale sponsors wako ambao ni watu wa state capture? Wakati kitendawili alisikia iko maswali ya state capture, akaikimbia kama risasi, akahepa ile debate, hajaonekana mpaka leo. Nyinyi watu wa Mombasa mnanielewa? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, mtu ambaye ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali, kwa sababu hana sera, kwa sababu hana mpango, pale kwa presidential debate atawezana na changamoto za taifa letu la Kenya? Atawezana? Ule muungwana nawauliza, atawezana na Al-Shabaab? Mtu ya kutetemeka hivi akisikia William Ruto anakuja kwa debate atawezana na Al-Shabaab? Ndio mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Mombasa, tafadhali msikubali tuchezeshwe karata na hawa watu ambao hawana mpango. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8 mumakinike, tuweze kutengeneza serikali ambayo itajali, itapanga na itahakikisha ya kwamba mahitaji, matakwa na matatizo ya Kenya yamekabiliwa, ili tuweze kutengeneza taifa ambayo haiwachi Wakenya wengine nyuma.